Ni asubuhi nyingine tena, mpenzi mtazamaji, unaungana nami kwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Dakika kadhaa tunakwenda kupitia vile vichwa vilivyoshika habari nyingi za ndani ya nchi ya Tanzania. Dakika kadhaa tunakwenda kupitia mambo mbalimbali yale yanayopatikana katika magazeti ya nchini Tanzania. Utakuwa nami Wala TV mwanzo mpaka mwisho mwa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Lakini kubwa zaidi, ikumbukwe kuwa mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika yanaendelea. Simba Sports Club hapo jana alikuwa akikipiga dhidi ya ASEC Mimosas. Hivyo basi tutakwenda kuangazia matokeo pia, kwa ufupi tutakwenda kuchambua kundi la Simba Sports Club, yani kundi D la mashindano hayo, na moja kwa moja tuanze kuchambua kurasa moja baada ya nyingine, na mkononi mwangu tunaanza na gazeti la Champion. Gazeti la Champion lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kocha Simba Yanga bingwa ligi kuu, Nabi apigilia msumari asema ni lazima, na habari picha ikiwaonyesha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakishangilia bao kwa staili ya Mayele ile ya kutetema. Na habari nyingine inasema kuwa Senzo aionya vikali Simba kwa Mayele, na habari nyingine inasema kuwa Pablo subirini ubingwa shirikisho Afrika. Ikumbuke kuwa hapo jana Simba Sports Club alikwenda kutupa karata yake nyingine kule nchini Benin akicheza dhidi ya ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast, na ASEC Mimosas wao wanatumia uwanja wa pale Benin kama ndio uwanja wao wa nyumbani, na Simba Sports Club akapigwa goli 3-0, hivyo basi na kuporomoka kutoka kuongoza ligi, kuongoza kundi na kushikilia nafasi ya tatu, na nafasi ya kwanza ikishikiliwa na ASEC Mimosas. Pia kundi hilo hilo jana kulikuwa kuna mchezo mwingine kati ya RS Berkane dhidi ya Legenda Mali ambapo mchezo uliweza kutamatika kwa mabao 2-2, na matokeo hayo yaliweza kufanya kundi kuwa gumu zaidi na kufanya kuwe hakuna mtu ambaye tayari ana probability ya kupita moja kwa moja, kwani bado kila mtu ana mchezo mkononi. Hivyo basi kundi la Simba Sports Club bado ni gumu. Simba inahitaji ushindi tu itinge robo fainali, na hapa inakuwa ikumbukwe kuwa ASEC Mimosas yeye anaongoza kundi akiwa na pointi 9, akati akifuatiwa na RS Berkane akiwa na pointi 7, na Simba Sports Club anashika nafasi ya tatu naye akiwa na pointi 7 kwa tofauti ya magoli ya kushinda dhidi ya RS Berkane, na nafasi ya mwisho inashikiliwa na Jenda Mali. Na ikumbukwe kuwa mchezo wa mwisho ni RS Berkane dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo utakaokwenda kupigwa pale Morocco. Simba Sports Club dhidi ya Jenda Mali, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Mkapa. Hivyo basi kama RS Berkane ataweza kushinda mchezo wake atakuwa ana pointi 10. Hivyo basi pia Simba Sports Club kama naye atashinda mchezo wake atakuwa na pointi 10, na katika kundi hilo watakaoweza kwenda moja kwa moja itakuwa ni Simba Sports Club pamoja na RS Berkane kama wataweza kushinda michezo yao ya nyumbani. Ikumbukwe kuwa ASEC Mimosas yeye akipata draw tu, draw ya bila kufungana au ya magoli yoyote yale anatimiza pointi 10. Hivyo basi akipata draw tu anaweza kushinda, anaweza moja kwa moja kwenda katika hatua inayofuata. Simba Sports Club ili ajihakikishie kupita, yeye anahitaji kushinda, aidha aombe labda RS Berkane aweze kufungwa na ASEC Mimosas na yeye Simba Sports Club aweze kudraw, hapo ataweza kupita, kwani itakuwa ASEC Mimosas ana pointi 12 akati Simba Sports Club atakuwa ana pointi 8. Hivyo basi ili kujiwekea uhakika zaidi, Simba Sports Club ni lazima ashinde mchezo wake dhidi ya Jenda Mali. Na katika gazeti la Wamachinga upande wa michezo linasema kuwa Simba yapoteza kimataifa bao 3-0. Na gazeti la Raia Mwema upande wa michezo linasema kuwa Yanga yajichimbia kileleni kukamilisha hesabu za ubingwa kwa Azam na Simba. Habari inapatikana ukurasa wa 19 gazeti la Raia Mwema. Simba hadi tunakwenda mitamboni na Mimosa.
Habari inapatikana ukurasa wa 19. Newcastle yataka kumsajili Neymar. Na gazeti la Raia Mwema upande wa mbele kabisa linasema kuwa giza nene ni mabaki ya mwili ya muuza madini anayedaiwa kuuawa na polisi Mtwara. Ndugu waitwa kukabidhiwa mwili ikiwa ni siku 75 wapewa masharti. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Dunia Duni acharuka, CCM watuma ujumbe mzito kwa Dr. Shein. Habari inapatikana ukurasa wa 26 na 20. Habari inapatikana ukurasa wa 26. Gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo linasema kuwa Simba Sports Club yapokea kichapo cha mabao 3-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Simba Sports Club kusajili wanne 2022-23. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Serengeti Girls yakaa patamu. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele linasema viongozi wa dini watoa ya moyoni. Rais Samia azindua mradi wa maji wa bilioni 18 Pwani. Gazeti la Nipashe upande wa michezo linasema kuwa Nabi atoa siri Yanga kushinda. Sako hawakuna mashabiki Simba. Gazeti la Nipashe upande wa mbele kabisa linasema kuwa Mbowe aeleza mambo manne aliyoteta na Samia. ACT katiba mpya, tume huru havitenganishiki. Habari ukurasa wa pili. EATV yampa tuzo Samia uongozi bora. Serikali yafungua fursa ya uwekezaji nishati. Gazeti la Majira linasema kuwa Yanga haikamatiki ligi kuu bara. Habari picha ikimuonesha Fiston Kalala Mayele akisalimiana na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele linasema kuwa Mbowe na polisi waandika rekodi, serikali yataka mambo matatu kwa Wakatoliki. Ajali yaua na kujeruhi 17. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa fainali kwa Mkapa. Hii ni kauli ya Simba Sports Club, kwani mechi yao ya mwisho inapigwa katika dimba la Mkapa dhidi ya Gendarmerie, ambayo gemu hiyo itamfanya yeye aweze kupita ama kubaki ama kutolewa kabisa katika mashindano ya kombe la shirikisho. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Nabi atambia uzoefu Yanga, Serengeti Girls mambo yake safi. Habari Leo gazeti ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Samia apongezwa uwezeshaji taasisi. Samia apongezwa uwezeshaji taasisi kuzindua mradi wa maji wa bilioni 18. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Majaliwa viongozi wa dini elimisheni sensa. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Mbowe viongozi wanajengewa hofu bandia, AG Fereshi anyanyua rungu. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa linasema tiketi ya Simba CAF ipo da, Manula aokoa penalti mbili, Pablo atamba US Gendarmerie haitoki kwa Mkapa, Yanga hatari mbele mbele nyuma nyuma, mbele mbele wembe nyuma chuma, mbele wembe nyuma chuma. Hiyo ni Dar es Salaam Young Africans. Nabi asema mambo bado, aipigia hesabu Azam Football Club. Mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi yanayopatikana katika kurasa za magazeti ndani ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami Wala TV 28 na ninatumia hivyo pia katika kurasa zangu za mitandao ya kijamii. Kama bado haujanifuata katika mitandao hiyo, tafadhali nifuate huko ili uweze kupata update zote zinazohusu michezo. Pia kama bado haujasubscribe channel yetu, tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kupata notification ama uweze kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Niseme asante na nikutakie siku njema.